Wa maũndũ maigana ũna nakuja hapa kwa sababu mzee ROBKAM amekuwa rafiki yangu, tumekuwa tukijuana na tumekuwa tukiongea mambo yenye inaendelea, especially biashara ya county. Tena ni jirani. Kuna mzee mwenye ako hapa chini anaitwa mzee Mutahi. Mutahi ni baba yangu mdogo na ni jirani yake. Nimekuja hapa kwa sababu tena nataka kushikilia wa Reverend na our moderator kwa sababu najua elders, hata last week kuna elders wenye wamezika, mambo imekuwa mingi kwa wao. Na tena nimekuja ili nishikilie hii familia. Jana nimekuwa hapa na leo niko hapa kibinafsi. Na hata tukiongea mambo ya mzee wetu mwenye amefanya kazi nyingi, mambo yenye inatajwa ya malipo na mambo ingine, tungetaka mambo hiyo iangaliwe. Najua huyu mzee alifanya kazi wakati wa gavana Waithaka, na ninajua na alilipwa pesa zake zote, na ninajua amefanya kazi wakati wa gavana Kimemia. Tutaomba hata hiyo maneno isuluhishwe. Niseme hapo tuko na hapa Karagoini kwa sababu mimi ni wa Karagoini na hapa ni Kereita Ward. Tuko na shida kidogo kidogo yenye tungeomba gavana kwa sababu wako hapa na pengine Gaita na wengine hawamwambii. Tuko na shida ya hospitali. Kuna hospitali hapa ya Kahembe. Wakati kama huu wa COVID hapo hakuna oxygen. Nyumba ina leak, ni nyumba ya mzungu ya zamani. And a big, big embarrassment kwa watu wa Nyandarua. We need to wake up and serve our people. Kwa sababu ukienda kwingine, na mimi nauliza mtu yeyote mwenye ako hapa, mwenye ametoka Ol Kalou, ametoka pande zingine za Nyandarua, pitia Nyahururu uone uongozi bora vile unafanya kazi. Kwa sababu nani anapewa nani Governor Ndiritu anapewa pesa zenye zinapewa Nyandarua, lakini huwezi ukaona wameweka kilomita 1 ya lami. Niseme kuna mheshimiwa pale hakuitwa, alikuwa the former MCA anaitwa Paul. Paul, kama kuna kitu mimi nakutambua nayo, umeweka karavati Kereita Ward kuliko zenye hii serikali imeweka Nyandarua hiyo miaka 4. Barabara inatengenezwa leo na kesho inabebwa na mchanga. We need watu waajibike. And something else, you cannot lead if you don't delegate. Ile kitu ilifanya Kibaki ya succeed because he allowed other people to work. So we don't know what goes on in our county. We are losing another 5 years because hatusaidii watu wetu. Na ile kitu ingine ninaweza omba, because this is very, very important. There are issues that are administrative and the administrators are here. Wafanyikazi wa Nyandarua hawajalipwa miezi 3 sasa. They have not been paid. Watu watakuja hapo watasema wanamwekea reli, wanatengeneza airport na wanafanya mambo mengine. Ni maongo. Usisikize.
Thank you, thank you, thank you, thank you.